Ni kusikia tena neno la Bwana. Amen. Ratiba ya kesho, Jumamosi ya kesho, ibada itaanza saa 9. Sawa, jioni. Tupo? Ehe. Itaanza ibada saa 9 jioni. Kwa hiyo naomba kuwahi fika. Amen. Hii ya Jumaa Kuu inaishia hapa saa 12 siku ya leo. Bwana Yesu sana. Narudi nyumbani, tunajiandaa na ibada kesho Juma ngapi? Jumamosi saa 9. Amen, amen. Kwa hiyo na Mungu akubariki sana. Vumilia mpaka mwisho. Utaokoka. Haya. Bwana, leo tuna mwazina wetu. Yuko mbele yetu. Amen. Anatuletea mkate. Amen. Sasa wale wanaopenda kuubariki mkate, nafikiri taratibu watasimama ili waubariki mkate huo unapokuja huko kutoka juu mbinguni, tusimame juu. Amen. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie nimefurahi kukuona. Mwambie karibu kwenye semina. Mwambie karibu sana kwenye semina. Haleluya. Asante kwa ajili yangu. Kama nakumbuka jina yake, usimame mbele ya kundi. Mungu akubariki sana. Lakini nimefurahi kumuona Mateo. Mungu akubariki mama. Bariki sana. Amen. Karibu kiti ukae. Karibu kiti ukae. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Pasaka safi. Umekula? Mwambie wenzako umekula. Pasaka safi. Kweli iko vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ambao wanifahamu, naitwa Mchungaji Msafiri Kanandi Fungafunga. Naitwa Fungafunga. Amen. Natokea Inyala, kanisa la Safina Victory. Haleluya. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako hivi. Unaweza ukafikiri tunaendelea, kumbe tumemaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wangapi wana amani? Barikiwe sana. Kuwa na amani nyumbani mwa Bwana. Lakini nashukuru sana Mungu kwa ajili ya mafuta ambayo yako hapa. Amen. Baba yetu yuko hapa. Wengine hamuoni, lakini mimi namuona yuko hapa. Haleluya. Haleluya. Mambo yote haya yanafanyika, baba yupo hapa. Sema amina. Sema haleluya. Sema ameni. Mara nyingi mimi nasemanga kanisani pale, ukikuta mtu asemi amen, basi wewe unaweza ukahama, unamwachia kitu na hamia sehemu nyingine. Kweli kabisa. Kwa nini hasemi amina? Amen. Karibuni sana kwenye Pasaka. Pasaka yetu ni njema. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Amen. Lakini mimi naamini tunapotoka kwenye Pasaka hii, unapotoka kwenye Pasaka hii, ninapotoka kwenye Pasaka hii, kuna vitu ambavyo vinakwenda kutokea kwa jina la Yesu.
Haleluya. Ninaamini kabisa baada ya kumaliza Pasaka hii kuna vitu ambavyo vinakwenda kutokea kwa wana safina wote, iwe Kyela, Mbalizi, Liwambi, mahali hapa Inyala, kuna vitu vinakwenda kutokea. Haleluya! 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 Ninafungua kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 66 mstari ule wa 9. Zaburi ya 65 mstari wa 9. Naenda kusoma. Bwana Yesu apewe sifa. Naenda kusoma hapo. Naenda kusoma hapo. Aliyepata anaweza kanisomea. Zaburi 65 mstari wa 9. Anasoma kwa jina la Yesu.
Umeijilia nchi
Umeijilia nchi
na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi.
Somea mstari huu. Haya, twende.
Tarudia. Umeijilia nchi na kuistawisha,
Umeijilia nchi na kuistawisha,
umeitajirisha sana.
Umeitajirisha sana.
Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu toka mbinguni ameijilia nchi. Amen. Baada ya kuijilia nchi, hiyo nchi itastawi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ameijilia nchi. Baada ya kuijilia nchi, hiyo nchi inakwenda kustawi. Sema amen. Yesu alikufa pale msalabani. Baada ya kufa, amen, matokeo yake ambayo yanakuja ni kuistawisha nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naamini, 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 naamini baada ya Pasaka hii kuisha, maisha yako yanakwenda kustawi kwa jina la Yesu. Chochote ulicho nacho kinakwenda kustawi kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi unakutana na kipingamizi cha namna gani, lakini Yesu amekufa. Kuna vitu vinakwenda kutokea, majira mapya yanakwenda kutokea, ustawi unakwenda kutokea kwa watoto wako, ustawi unakwenda kutokea kwenye jamii yako, ustawi unakwenda kutokea, maana ameingilia nchi. Sema amen. Ameingilia nchi ili aistawishe nchi, ili astawishe maisha yangu, ili astawishe maisha yako. Haleluya. Biashara yako inakwenda kustawi kwa jina la Yesu. Baada ya kumaliza Pasaka hii, haleluya, mambo yanakwenda kutokea, majira mapya yanakwenda kutokea. Sema haleluya.
Sema amina tena. Sema haleluya. Sema amina wewe. Kuna vitu vinakwenda kutokea. Mambo yanakwenda kutokea. Haleluya.
Sema amen. Sema amina. Majira mapya,
Huduma mpya, vipawa vipya vinakwenda kupokea, vinakwenda kusitawi.
Wengine hawataki kustawi. Amina, tamani
Kusitawi kwa jina la Yesu. Mimi natamani kusitawi. Acha nisitawi na Yesu wangu. Acha usitawi na Yesu wako wewe. Amen.
Amejienshi. Wana wa Kyela mpo?
Mnakwenda kusitawi Kyela kwa jina la Yesu. Waiwami wanakwenda kusitawi kwa jina la Yesu. Wainyala wanakwenda kusitawi kwa jina la Yesu. Haijalishi kuna vipingamizi vya namna gani, Yesu amekwisha kumaliza pale msalabani. Amesema imekwisha. Kama kulikuwa na laana, kwisha. Kama kulikuwa na mikosi, kwisha. Kama kulikuwa na ukuta mbele yako, kwisha. Kwa jina la Yesu. Kama kulikuwa na giza mbele yako, kwisha. Kwa jina la Yesu. Kwisha. Ni kusitawi tu. Unakwenda kunenepa wana wa Mungu, unakwenda kunenepa wana wa Jehova. Sema amina, sema amina, sema amina. Kama waliweka jiwe kwenye biashara yako, hilo jiwe linakwenda kuvurugika. Hey! Majira mapya yanakwenda kutokea sasa. Haleluya, haleluya, haleluya! Unakwenda kusitawi kwa jina la Yesu. Unakwenda kunenepa kwa jina la Yesu. Haijalishi mwana wa Mungu, haijalishi kuna vizuizi vya namna gani. Amen. Sema kwisha, kwisha. Amen. Kwisha.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Naona biashara ya mama moja inakwenda kujitawi mahali hapa. Naiona huduma moja inakwenda kujitawi mahali hapa. Hey! Naona wanangu wanakwenda kujitawi kwa jina la Yesu. Wana wa Inyala wanakwenda kujitawi, wana wa Mpoko wanakwenda kujitawi. Baada ya haya kwisha. Sema kwisha. Yote yameisha pale msalabani, yameisha, yameisha, wana wa Mungu, kwisha.
Sema
Amina, sema amina, sema haleluya.
Simama.
Simama, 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 simama. Wanaotaka kustawi wasimame. Kama hupendi kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wengine wanamuona ni fungafunga amesimama hapa, sio fungafunga anayetamka haya. Yupo Baba anaongea, anaongea na wana wa Safina mahali hapa. Hey, wanakwenda kusitawi, wanakwenda kusitawi, kwaya zetu zinakwenda kusitawi. Hey, haleluya!
Sema hey!
Kwenda kusitawi.
Bwana ameijilia nchi. Bwana ameijilia nchi.
Amen.
Bwana amenijilia.
Amen.
Bwana amekujilia mwana wa Mungu.
Amen. Yes.
Amekujilia. Kama Bwana amekujilia, kilichobaki acha ninenepe. Nasema anajidai we, acha nijidai kwa Yesu.
Amen. Amen.
Maana naenda kusitawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen. Yes.
Amen. Kama walirusha kideri kwenye kuku, wamejisumbua tu kwa jina la Yesu aliye hai. Wamejisumbua tu, wasema tumemkomesha, kumbe ndio naenda kusitawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Pokea usitawi kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea usitawi mwana wa Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Biashara yako upokee usitawi kwa jina la Yesu aliye hai. Kazi yako ipokee kusitawi kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote ulicho nacho, watoto wako Bwana, hey, wapokee usitawi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Chochote ulicho nacho Bwana akasitawishe.
Amen. Yes.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakulima hapa.
Hapo.
Acha Bwana akastawishe mazao yako kwa jina la Yesu.
Ipo. Amen.
Acha Bwana akasitawishe. Haleluya. Bwana ameijia nchi ili nchi sitawi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana ametujia
Hallelujah.
ili tusitawi.
Kweli.
Waiwandi mtu. Naona usitawi kwa jina la Yesu aliye hai. Kweli kabisa. Sema amina. Kuna kipindi fulani nikasema, wanangu, nasikia kutamka kitu. Haleluya. Nikasema najisikia kutamka kitu kwa mtu mmoja.
Amen.
Wakajua masiara. Haleluya. Bwana, hivi ni nani ambaye amechoka nyumba za kupanga? Kapita mwanangu mmoja kama mshale. Mwingine akawa anamshangaa. Akawa anashangaa. Tuone kama atapokea.
Amen.
Haleluya. Wanashangaa unafika kwenye mtu mnamgeni.
Amen. Yes.
Wasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jamani, nawakaribisha nyumbani kwangu. Nawakaribisha. Karibuni sana. Unajua kuna vitu vingine vinatoka kwenye madhabahu. Unaweza ukaviona simple tu. Simple tu, lakini vina uchungu. Vimebeba baraka yako. Vimebeba afya yako. Vimebeba uzima wako. Haleluya.
Amen.
Nikasema tu, mkuti mnafanyaje kushorana? Watu washorana. Nasema anaongea nini wewe? Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya. Wana Safina Mbeya wanakwenda kusitawi.
Amen.
Bwana ameajilia nchi yao. Bwana amewajilia. Tunakwenda kusitawi. Baba yetu askofu mahali hapa anakwenda kusitawi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haijalishi. Sema amina.
Amen.
Katibu wangu yupo. Katibu upo. Tunakwenda kusitawi kwa jina la Yesu.
Sema imekwisha.
Imekwisha.
Akisema imekwisha, kinachofuata nini?
Ni ustawi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, ni baraka inashuka tu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Kuna mama mmoja hapa walikuwa wamemviringisha nini sana. Kwa jina la Yesu aliye hai, hiyo sana inakwenda kuvuliwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Wakazani wanakwenda kuzunguka, wakazitoa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Silabulishi wana wa Mungu, silabulishi, sijifurahishi. Naongea kile ambacho Mungu amenituma kusema na wana wa Safina Mbeya.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuna biashara moja, mama mmoja hapa waliweka jiwe kwenye biashara. Unazunguka, unazunguka. Kwa jina la Yesu hilo jiwe tunaliviringisha. Toka kwa jina la Yesu. Hata kusitawi. Tunaenda kusitawi. Watoto wetu wapo wanaotoka wanaenda kusitawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Ehe. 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 Silabudishi. Unayeniangalia unasema nalabudishi. Sijui. Manyi? Ah, mimi nasema manyi. Manyi hale. Manyi hale. Ndisikange.
Amen.
Haleluya. Tunakwenda kusitawi wana wa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Usiogope. Usiogope. Yesu amekwisha kumaliza kila kitu.
Kweli.
Amekwisha kumaliza kila kitu.
Amen.
Ameondoa laana, mikosi, balaa. Giza ambalo lilikuwa mbele yako, Yesu ameliondoa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nuru ya Bwana, naona nuru ya Bwana.
Amen.
Mbele yako naona nuru ya Bwana.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Nyuma yako naona nuru ya Bwana. Kushoto kwako naona nuru ya Bwana.
Hallelujah.
Kulia kwako naona nuru ya Bwana.
Amen.
Inaendelea kukuangazia mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kweli kabisa.
Kweli.
Amen. Amen. Pokea ustawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila kitu ulicho nacho kikasitawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote, liwe simbilisi likasitawi, liwe sungura likasitawi, liwe nguruwe likasitawi, liwe kuku likasitawi kwa jina la Yesu aliye hai.
I Amen. Amen. Amen.
Liwe bata, liwe bata
Kweli.
zikasitawi kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ziwe zile zinasha njiwa, tujiwa tu tukasitawi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Tukaongezeke kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen.
Hey, kastawi. Mwambie mwenzako kastawi. Mwambie mwenzako kastawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimemwona mwanangu huyu ametokea Inyani. Alipokuwa ni Inyani, kama angalia. Lakini ona anastawi. Nenepa tu mwanangu.
Hallelujah.
Naongea uongo wa Inyani.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Naongea na wana Safina hapa. Ukikuta unaendelea kunena, unaenda kunena, unang'ana hivi. Kunenepa sio dhambi.
Amen.
Biblia inasema nenepa kimwili na kiroho pia.
Amen.
Nenepa. Wanakuona umekondeana, lakini huko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mwangalizi. Yuko mama mwangalizi mwenye. Wao mama yangu. Acha tunenepe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Nenepe tu. Ndio.
Tunenepage.
Nenepa kustawi.
Haya.
Mzee tunaenda kustawi kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako unaona mbali. Unaona mbali. Ona mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kustawi kwa jina la Yesu. Yesu ametujia. Tunaenda kustawi. Na watoto wetu wanaenda kustawi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kila aliyekuwa amepanga mabaya juu ya watoto wetu imekula kwake. Imekula kwake. Imekula kwake. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katibu upo, simama baba, karibu. Simama karibu. Haleluya. Karibu baba.